Niliwahi kukutana na mtu anapita kwenye giza. Gizani kunaondoa mwelekeo. Ukiwa gizani huwezi kujua unakokwenda. Nuru inakupatia mwelekeo. Giza linaleta kilio, nuru inaleta shangwe. Unajua kuna watu wanapita kwenye giza. Si kama naongea na mtu. Niliwahi kukutana na mtu mmoja. Tulikuwa tunasafiri, nikamwambia hebu naomba nimsogelee. Akaniambia sawa. Nikaenda kwa huyo msichana, nikakuta analia, nikamgonga begani, nikamwambia bado Yesu anakupenda. Yule dada akanitazama, akaniambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Akaniambia ya kwamba mtumishi, Mungu hanipendi, mimi sipendwi. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akaniambia baba yangu niliyekuwa namtegemea amekufa, mme ambaye nilimtegemea ameniacha, biashara niliyokuwa naitegemea moto umeichoma, mtoto niliyekuwa namtegemea amekuwa mlevi, ninaona giza. Unajua kuna mtu yuko hapa anaona giza. Msione watu wamekaa kanisani mkadhani ya kwamba wana amani, ni vile hajakwambia anachokipitia. Zamani nikiwa mdogo kule kwetu, kabla hata Ndoromi hajazaliwa, kule kwetu tulikuwa na changamoto ya maji sana, tulikuwa na changamoto ya maji. Siku moja tukaondoka na mama asubuhi ya alfajiri kwenda kutafuta maji. Wakati tunatembea na mama yangu, mbele yetu ilikuwa ni asubuhi, kuna kagiza bado. Mbele yetu kukawa na mwanamke mmoja anatembea, yuko mbele yetu, si tuko nyuma. Yule mama anaongea mwenyewe, anarusha mikono, anatembea anarusha mikono. Mimi kwa akili yangu ya utoto nikakimbia moja kwa moja, nikamwambia mama, unaona huyu aliye mbele yetu, huyu atakuwa mlevi na amezinywa alfajiri hii, kama si mlevi ni mwenda wazimu. Mama akaniuliza, kwa nini unasema hivyo mwanangu? Nikamwambia angalia anavyoongea mwenyewe, ona anavyorusha mikono. Mama yangu akaguna, akasema mm. Nikamwambia mama, mbona umeguna hivyo? Akanambia mwanangu, kuwa uyaone. Kuna wengine wanatembea barabarani wanaongea wenyewe, usidhani ya kwamba wote ni walevi. Wengine mambo yamewazidi, hana pa kuyapeleka, anajikuta anaongea mwenyewe. Mama akaniambia, siku ukiwa mtu mzima utaelewa ninaongea nini. Naomba niwaambie, hata mimi nilijikuta siku moja naongea mwenyewe, mpaka mke wangu akaniambia kulikoni? Nikaambia hivi ninaongea mwenyewe? Si kama kuna mtu ananielewa. Kuna nyakati ngumu unaweza ukazipitia, ukajikuta hata hamu ya chakula inaondoka. Kuna nyakati ngumu unaweza ukazipitia hata usingizi ukaondoka. Ngoja niwaambie kitu. Ndio maana siku hizi nikiwa nahubiri, mkiona mtu amelala kanisani, sipendi mumuamshe, kwa sababu hujui ametokea wapi. Ngoja niwaambie kitu. Kuna wengine hawalali usiku. Kuna mtu hapa ameolewa na kimeo. Unajua anaongea kimeo. Kuna mtu hapa ana mke ni majanga, mwingine ana mme ni majanga, ni matatizo juu ya matatizo, giza limetawala. Sikiliza, kuna nyakati ngumu unaweza ukazipitia, ngumu kweli kweli. Kuna nyakati unaweza ukazipitia mpaka ukasema, jamani, hivi nimemkosea nini Mungu?
Hivi nimemkosea nini Mungu? Wiki iliyopita nilikuwa nyumbani kwetu Musoma. Hasa nikiwa pale na wazazi, tumekaa tunapiga story. Mama yangu akaniambia, mwanangu, siku hizi kuna mikopo inaitwa kausha damu. Kausha damu. Hata sikuijua kausha damu ni nini. Jana, ni jana au ni juzi, nikiwa na mdogo wangu, nadhani ni jana, wakati tunakuja huku Iringa, tunatoka Dar es Salaam tunakuja Iringa, akawa ananipigisha story. Baadaye nikawa niko kwenye kitu kinachoitwa TikTok. Nikiwa kwenye TikTok, mtu mmoja akaongea neno kausha damu. Sasa huyo mdogo wangu aliyekuwa anaendesha gari ndio akaniambia, Pastor, unajua kausha damu ni nini? Nikamwambia nilisikia Musoma. Mama akaniambia ni mikopo. Akaniambia sasa sio mikopo ya kawaida, ni mikopo kausha damu, kausha mafuta. Unajua kuna mtu yuko hapa ana mkopo unaitwa kausha damu. Mama, usiangalie chini, angalia macho ya pastor, watakustukia. Yaani anaona giza, giza, giza ambalo si la kawaida. Natamani mtu mmoja atusomee Biblia. Sijui ni nani hapa huwa anasoma Biblia vizuri, au ni shemasi wa CTF? Nimesikia kuna shemasi wa TCF hapa. Nani atusomea? Soma kitabu kile cha Mwanzo. Soma kitabu kile cha Mwanzo. Kabla hujasoma Mwanzo, soma kitabu cha Isaya 9. Isaya 9 mstari wa pili. Isaya 9 mstari wa pili. Biblia inasemaje? Isaya 9 na ule mstari wa pili. Isaya 9 mstari wa pili. Soma.
Isaya 9 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, watu wale waliokwenda katika giza
Linasemaje? Watu wale waliokwenda katika giza
wameona nuru kuu.
wameona nuru kuu.
Wale waliokataa katika nchi ya uvuli wa mauti,
Hebu rudia tena, umekosea.
wale waliokaa katika nchi
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewangaza.
ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wamekaa katika giza. Kuna watu wamekaa katika uvuli wa mauti, wanatamani nuru iwaangazie. Kuna watu wamekaa ndani ya giza la ndoa. Unajua kuna watu hapa wanatamani ndoa zifutwe zote leo ili waombe wenzi wapya tena. Wewe unadhani niulize swali ambalo pasta mmoja aliwahi kuliuliza zamani? Hivi Mungu akisema hapa ndoa zote zimefutwa, ninawapa nafasi ya kuomba wenzi wapya wa maisha, nani kati yetu atasema Mungu nipe huyu huyu? Wengine kabla wajaomba watasema kwanza Mungu nakushukuru. Kwanza Mungu nakushukuru. Nilikuwa ninakaa na giza. Nilikuwa nakaa na giza. Ndio maana somo letu linasema niumbie nuru maishani, ya kwamba wale wanaokaa ndani ya giza wameona nuru. Ngoja nikwambie kitu, ukiona nuru unaona amani. Mimi nahubiri gerezani. Mimi nahubiri gerezani. Siku moja nilikutana na mfungwa aliyehukumiwa mwaka 1993. Alihukumiwa mwaka 1993. Amehukumiwa kifungo cha maisha. Sasa wakati tunaongea naye ananielezea, ananiambia ninaijua Mwanza ya mwaka 1990. Yaani anaijua Mwanza ya mwaka 1990. Hajawahi kutoka gerezani toka mwaka 1993. Hivi kuna mtu ananielewa? Hivi uliwahi kukutana na mtu ambaye yuko gizani?
Hivi kukutana na mtu ambaye yuko gizani, wala ambaye amewahi kwenda polisi, unajua naongea kitu gani? Hivi karibuni kijana wangu pale nyumbani alikamatwa. Alikamatwa. Akaenda polisi, akakaa siku 4. Sikuwa na taarifa. Baadaye mke wake ananipigia simu ananiambia, "Pastor, mme wangu amekamatwa, yuko kituo cha polisi." Nikaenda kituo cha polisi kumpatia dhamana. Nilipofika, alipotoka akaniambia, "Pastor, ndio nimejua umuhimu wa uhuru. Ndio nimejua umuhimu wa uhuru. Koswa vyote kuwa huru. Koswa vyote kuwa huru. Giza ni baya." Ananiambia ya kwamba tulikuwa humo ndani, hatujui ni saa ngapi, hatujui kinachoendelea, siku 4 tu. Sasa huyu wa mwaka 1993 mpaka 2023, hiyo ni 30 shosti. Huyo amekaa miaka 30 gerezani, hajawahi kuona nuru maishani mwake, hajawahi kuona barabara ya kwamba siku hizi ziko za lami. Unajua mwaka 93 barabara nyingi zilikuwa ni vumbi. Sasa hivi anakwambia hajui kukoje, kunafananaje. Unajua kuna mtu yuko hapa hajui kesho yake itakuwaje. Unajua kuna mtu yuko hapa hana nyuma hana mbele, yupo katika giza, yupo katika giza. Unajua giza ni baya. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Mwanzo 1 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema,
Tusome mpaka mstari wa 5. Mwanzo 1, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasemaje?
neno la Bwana linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Linasemaje rafiki? Mungu alipoanza kazi ya uumbaji, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
na giza lilikuwa juu ya uso. Hebu sikiliza, mahali penye giza pana ukiwa. Mahali penye giza pana utupu, pana huzuni, hakuna furaha gizani. Unajua kuna mtu yuko hapa yuko gizani na alikuwa hajajielewa kama yuko gizani. Chochote kinachokuondolea furaha ni giza. Giza linakufanya uwe mkiwa. Hivi unajua ukiwa, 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 upweke. Wajane mtajua maana ya upweke, ila mlio kwenye ndoa mnaweza msielewe maana ya upweke. Upweke, yani kuna nyakati unabaki peke yako, hauna wa kukusaidia. Giza linatengeneza ukiwa, giza linatengeneza upweke. Yani kuna mtu yuko hapa ana mme lakini ni mpweke. Kuna mtu yuko hapa ana mke lakini ni mpweke. Yani upweke. Unajua kuna watu ni wapweke. Yani hata ukimuona hiyo sura sio ya kwake. Wengi hapa hizo sura sio za kweli. Tabu zimekufanya uzeeke. Tabu, mateso, maumivu, vilio. Uliolewa ukiwa kabinti kazuri, miaka 3 tu ya ndoa, tayari hadi wadogo zako wanakuita bibi. Miaka 3 tu imeshaharibu uso wako. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba moyo uliochangamka unatengeneza sura kuwa nzuri. Sasa kama Moyo haujachangamka, hata sura inazeeka. Kuna watu hapo wamezeeka kabisa, nawaambia. Muulize miaka yake, angalia na uso wake, ni vitu viwili tofauti. Yaani umri wake. Jana nilimuonyesha hembe, nadhani ni hembe, picha ya mtu ambaye tumezaliwa naye mwaka mmoja. Yaani alipoona ile picha ya mtu niliyezaliwa naye mwaka wangu na wa kwake. Mimi nimezaliwa tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1900. Unadhani nitawaambia? Sikia. Hebu sikia. Yule mtu nikawaonyesha, jamani angalieni huyu nimezaliwa naye mwaka mmoja. Yaani amechoka. Unajua giza linatengeneza upweke. Hapo mwanzo Mungu alikutana na giza. Hata Mungu aliwahi kukutana na giza. Aliwahi kukutana na giza wakati wa uumbaji. Giza linaondoa furaha. Mungu akasema iwe nuru. Ninatamani Mungu aseme nuru kwenye giza unalolipitia. Natamani Mungu aseme nuru kwenye giza lililoko mbele yako. Natamani Mungu aseme nuru itokee. Mungu aumbe nuru ndani yako. Mungu akumbie nuru kwenye maisha yako. Mungu aumbe nuru kwenye ndoa yako. Mungu aumbe nuru kwenye masomo yako. Siku moja nilikutana mwanafunzi anayefeli. Akaniambia, "Pastor, naamua kuacha shule. Kila ninaposoma ninafeli. Kila ninaposoma ninafeli. Ninaposoma ninafeli." Unajua kuna mtu yuko hapa huwa anafeli tu mpaka wamemtengenezea majina. Unajua kuna mtu yuko hapa mpaka ndugu zake wamemkataa kwa sababu ya kufeli. Unajua kuna mtu yuko hapa anapitia magonjwa mpaka watu wamechoka kupokea simu yake tena. Yaani anapita kwenye giza la upweke, giza la kukoswa msaada. Unajua ninaongea na watu ambao maisha yake hayana nyuma, hayana mbele. Nasikia amekopa mpaka songesha. Yaani anadaiwa mpaka songesha. Unajua kuna watu wana madeni. Yaani amekopa, amekopa. Hata mshahara anapata ajui unaishia wapi. Hivi unajua kuna watu wako hapa wanapata mshahara lakini hajui maisha yake yakoje. Yaani kuna mtu yuko hapa ni kama vile amechorewa mstari ya kwamba usivuke. Yaani yuko pale pale pale, yani amecholewa mstari ya kwamba you will not go beyond this demarcation. You will never go beyond this line. Yaani kuna mtu yuko hapa amecholewa mstari wa maisha sana, anarudi nyuma akiangalia watoto wadogo wanatoka huko wanampita, yeye anarudi nyuma tu. Mambo yake yako pale pale, yako pale pale, yako pale pale. Yaani anaona giza, hajui pa kwenda. Ushakutana na mtu aliyepotea? Jana tulipotea wenzangu, jana tulipotea. Wale mnaojua barabara ya Dar es Salaam, tumepitia barabara ya Bagamoyo huku Bagamoyo, tukafika sehemu inaitwa Msata. Dereva wangu akaniambia, "Pastor, tunaenda Chalinze." Nikamwambia, "A, tunanyooka hivi." Sasa kwa sababu mimi ndiye bosi, unajua bosi anuniwi. Naye pia akaigeuza gari, tukavuta, tukavuta mafuta, vuta mafuta, vuta mafuta, tukafika sehemu inaitwa Mkata. Mkata. Tulipofika pale Mkata, tukasema hebu tuongeze mafuta. Sasa tukiwa pale nikamuuliza mtu, hivi hapa Morogoro tunapitia wapi? Akasema, ndugu yangu umepotea. Hii barabara inaenda Arusha na Tanga. Wewe unaenda wapi? Naambia naenda Iringa.
Haya, rudi kilomita zaidi ya 190 na kitu. Ikabidi turudi tena. Tulivyorudi nikawa najisikia vibaya. Kwa hiyo hata nikawa sitaki kusema kwa dereva. Na bwana, mapenzi tu ya Mungu, yawezekana Mungu ametuepusha na kitu. Yaani natafuta justification, ninatafuta namna fulani hivi ya kujitetea. Mungu tu labda ametuepusha na kitu. Inawezekana dereva alikuwa tu anasema, ha, wewe bosi mburura sana. Ngoja nikwambie kitu. Yaani kupotea kuna kutengeneza ujinga. Unajua kupotea kunatengeneza ujinga. Ndio maana Mungu anasema iwe nuru. Nuru inaondoa ujinga. Zaburi 119. Nilitamani tuisome kwa Kiswahili cha kisasa. Zaburi 119, lakini isome kwa Kiswahili chako hicho. Zaburi 119 mstari wa 130. Zaburi 119 mstari wa 130. Biblia inasemaje?
Neno la Bwana linasema, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru
Linasemaje? Kufafanusha maneno yako kumpatia nuru
na kumfahamisha mjinga.
na kumfahamisha mjinga. Hebu isome kwa Kiswahili cha kisasa.
Anasema
Pastor Manoti, tusomee.
maelezo ya mafundisho yako
Maelezo ya mafundisho yako huleta mwanga,
huwapa akili watu wasiojua kitu.
huwapa akili watu wasiojua kitu. Manake nuru inatoa ujinga wa kufata mkumbo. Unajua kuna watu wanaishi katika maisha ya mkumbo, yaani wamekuwa wajinga, hata wakiambiwa funga mpaka umuone Yesu naye anafunga. Mje kusikia kitu kama hicho? Ujinga. Unajua ujinga unaletwa na giza, nuru inaleta akili. Wenye nuru wanakuwa na akili, wanajua kupambanua mema na mabaya, wanajua kupambanua ipi ibada halisi, ipi ibada ya utapeli. Ukiwa kwenye giza utapelekwa pelekwa. Ndio maana nakuombea Mungu akumbie nuru mchana wa leo. Mungu akumbie nuru mchana wa leo. Ukiwa na nuru, ukiwa na nuru. We are just talking about light, my dear viewers, wherever you are. We are talking about light. Our message today is God create a light in my life. If you have light, you will never have foolishness in your mind. Ukiwa na nuru, huwezi kuwa na ujinga. Unajua Kiingereza changu ni kama bando, huwa kuna wakati kinaisha. Hebu sikia. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako Mungu akuumbie nuru. Mwambie jirani yako Mungu akuumbie nuru. Ngoja nikwambie kitu. Ukiwa mjinga utapotea. Utapelekwa pelekwa. Utapelekwa pelekwa. Ndio hiki unasikia siku hizi kuna miujiza sijui ya vitambaa. Umewahi kusikia miujiza ya vitambaa? Umewahi kusikia sijui upako wa chumvi? Umewahi kusikia sijui kukanyaga mafuta? Umewahi kusikia hiyo? Na watu wanajaa, sio kama hapa Iringa ipo hiyo. Kule kwetu Mwanza wapo watu wa hivyo. Wamekamata watu na ibada za uongo. Biblia inasema ya kwamba ukweli utakuweka huru. Ngoja nikwambie kitu. Sasa kama, hebu tumia tu akili ya darasa la kwanza, usitumie hata darasa la nne. Tumia tu akili ya darasa la kwanza. Kama kweli hawa watu wana upako, ulishawahi kuwaona hospitalini wanaombea wagonjwa? Si kama wana upako waende pale hospitali ya pale, hospitali gani kubwa hapa Iringa? Ile ya mkoani. Waende pale wanyooshe mkono au wapake mafuta wagonjwa wapone. Uliwahi kuwaona kwa wagonjwa? Lakini kila leo wanakutangazia haya haya haya, mtua mtua mtua, nabii na mtume Japhet Magoti ameingia hapa Mtua. Watu wa Mtua vilema watatembea, Vipofu wataona. Wale walio na laana za ukoo. Nabii na mtume Mheshimiwa Japhet Magoti ameingia hapa Mtua. Njooni tukavunje kuta. Kuna maombi ya kuvunja kuta. Mnajua maombi ya kuvunja kuta nyie? Kuna maombi ya kuvunja kuta. Yaani kuna maombi jamani, dunia hii. Kuna maombi kule kwetu. Kuna mfalme fulani, naomba nisimtaje, ni mwanamke alikuwa amekamatwa. Kwa sababu tuko live, sitaki kutaja majina ya watu. Huyo mfalme eti naye anaita Mungu. Unajua anaitwa Mungu, eti Mungu. Siku moja nikamtania muumini wake mmoja, nikamwambia na mdogo wangu hajaoa, ni mchungaji, hivi akitokea amemuoa Mungu Akasema tutafurahi sana Mungu akiolewa. Unajua kuna ujinga. Unajua ukiwa, si kama Manoti unaelewa ninachokiongea. Unajua ukiwa katika giza kuna ujinga. Na ngoja nikwambie kitu, mafundisho yanatia nuru, yanaondoa ujinga. Yanaondoa ujinga. Yanaondoa ujinga. Lazima ukae kwenye kanisa linaloishi kwa neno la Mungu. Ngoja nikwambie kitu, lazima ukae mahali ambako unalisikia neno la Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba neno lako ni taa ya njia yangu. Ngoja nikwambie kitu, mimi najivunia sana kuwa Mwadventista Msabato. I'm so proud to be an Adventist man because, kwa sababu kanisa hili msingi wake wa kwanza wa imani unaitwa maandiko matakatifu. Unaishi kwa neno, unakuwa mtendaji wa neno, unalifafanua neno. Neno lile linakupa mwanga, linaondoa ujinga, linaondoa ujinga. Kuna mama mmoja nilikutana naye alikuwa mjinga. Yule mama alikuwa mjinga. Ujinga uliletwa, unajua kuna nyakati ukiwa na matatizo mpaka unakuwa mjinga. Hata ukiambiwa mkojo wa punda, ukiambiwa mkojo wa punda ni dawa unakunywa. Yaani kuna nyakati unakuwa na matatizo mpaka unakuwa mjinga. Na shetani anatumia mwanya huo kuwakamata watu akili zao. Wanakuwa wajinga. Unajua giza, yani ukiwa gizani. Huyo mama alikuwa mjinga. Alikuwa mjinga. Si kama kuna wajinga hapa, sijui. Hebu sikia. Yule mama akaniita nikamwombee. Nikaenda nikamwombea. Alikuwa na shida ya tumbo. Alikuwa na shida ya tumbo. Basi baada ya kumwombea nikamwambia mama, Yesu anakuponya. Amini atakuponya. Akanambia haya. Basi akamuita mwinjilisti mmoja anaitwa Carlos. Mwinjilisti Carlos, naomba uniombee. Magoti ameniombea naona sijapona. Basi naye pia Carlos akamwombea. Akamwambia mama, Mungu atakuponya. Akamtafuta mchungaji anaitwa David Mbaga. Akamwambia pastor, naomba uniombee, Magoti ameomba, Carlos ameomba, sijapona. Basi pastor naye akamwombea. Akaambia mama, Mungu atakuponya. Mwisho wa siku akamaliza wachungaji wote ambao mnawajua. Akiwa amekaa kwenye TV yake akaona kipindi kinaitwa Saa ya Maajabu. Kinaitwa Saa ya Maajabu. Yule mama akasema, Wasabato hamna kitu, acha niende huku. Basi akaenda pale. Sasa yule mtumishi yule, sijui ni mtumishi au yule mtaalamu, tuite yule mtaalamu, tusitumie neno mtumishi. Yule mtaalamu yeye maombi yake Manoti yalikuwa yanaendana na sadaka, mbegu unayopanda. Yaani ukitoa 200,000 unapona hapo hapo. Ukitoa 150,000 unapona baada ya saa moja. Sasa Manoti ukienda na buku, uponyaji wako tarajia baada ya siku 30. Ngoja nikwambie, yule mama akaenda kwenye mstari wa 200,000. Basi yule jamaa akawapanga hapo 200,000, laki ngapi, hapo wamepanda mbegu. Si kama mnajua kuna kitu kinaitwa kupanda mbegu. Ngoja nikwambie kitu, Waswahili walisema wajinga ndio waliwao.
Wajinga ndio wafanyaje? Ngoja nikwambie kitu, nuru inatoa ujinga. Basi yule mama akasimama kwenye laini ya 200,000. Yule mtaalamu akaanza kunena. Unajua waga wananena. Sio kama uliwahi kufuatilia ile lugha. Ile lugha waga ni mchanganyiko wa matunda yote. Tikiti maji, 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 parachichi, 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 nanasi, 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 nanasi. Huwa ni mchanganyiko wa matunda, yani wanayaweka pamoja kwa haraka haraka. Basi yule bwana akapiga hizo mambo zake, alafu akasema pokea. Akasema nikisema pokea na wewe unafanya nini? Unapokea, unapokea, unapokea. Na yule mama naye pia kabisa, yule mama kabisa ameenda kabisa pale na unajua ameenda pale na kitambaa, ameenda pale na gauni zuri, ameenda pale mama wa watu, ameenda na kapochi kake. Mama yule naye unajua si kila mwenye elimu ana akili. Kuna mtu amenielewa? Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukawa na akili pasipokuwa na elimu, na unaweza ukawa na elimu na usiwe na akili. Kuna mtu amenielewa? Hata hamjanielewa. Si kila aliyesoma ana akili. Mfano, wazazi wa zamani walikuwa hawana elimu ila walikuwa na akili. Wazazi wengi wa siku hizi wana elimu lakini hawana nini? Unajua akili sio kufaulu darasani. Akili ni uwezo wa kupambanua mambo. Hebu sikia, yule mama akasimama kwenye laini. Akasimama kwenye laini. Mama naye akaanza kupokea. Yule mama kumbuka ni msomi. Ni msomi, amesoma, ana degree 2. Yule mama amesoma, ana degree 2. Lakini ugonjwa wa tumbo umemtengenezea ujinga. Matatizo yakikutawala, ujinga utaonekana. Yesu akitawala, akili zitaonekana. Ngoja nikwambie kitu. Yule mama akasimama. Basi jamaa akapiga pokea, na yule mama akaanza kupokea. Akaanza kupokea, akaanza kupokea. Unajua waga wanapokea. Alipotoka pale akasikia tumbo limepona. Akarudi nyumbani. Akaambia mnaona? Naambia Wasabato hamna kitu. Hamna kitu. Mimi nimefika pale, nimepanda mbegu ya uponyaji, nimeshapona. Kumbe wale jamaa yale mambo yao ni kama sindano ya ganzi. Mnaijua sindano ya ganzi? Sindano ya ganzi huwa kuna wakati ikichomwa hata mtu akikufinya usikii. Ila ganzi ikiisha ndio unasikia. Ilipofika saa 8 saa 7 za usiku, yule mama ile ganzi ya uponyaji ikawa imekata. Maumivu ya tumbo yakarudi mara 10 zaidi. Yule mama akalia. Unajua kulia. Akalia tumbo tumbo. Mme wake, jamani mke wangu, lalia tumbo mama, hata nikilalia mgongo. Tumbo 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 linauma. Wakamkimbiza kwenye hospitali moja pale Dar es Salaam inaitwa Amana. Fika pale Amana, madaktari wakaingia pale usiku wakamchunguza, wakajaribu kumpa dawa za kukata maumivu, dawa hakuna, dawa hazishiki. Wakajaribu njia zote, wakasema jamani, kwa hali hii mumkimbize Muhimbili. Wakamkimbiza Muhimbili, wakampeleka Muhimbili yule mama. Kufika pale madaktari bingwa wa pale Muhimbili wakahangaika na yule mama, mpatie dawa, chomeni sindano jamani. Hakuna. Imefika saa 11 alfajiri, binti yake mmoja akanipigia simu. Akaniambia, Magoti, Magoti, mama yetu anakufa. Mama, nikamwambia kulikoni? Magoti, mama anakufa. Magoti uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Magoti unaweza kuja? Nikamwambia sawa. Basi nikatoka nje nikachukua pikipiki. Ngoja niwapatie tahadhari. Oh, sikilizeni. Usimwambie mwendesha bodaboda ongeza mwendo. Usimwambie nina haraka. Mpendwa. Nikamwambia boda. Nikamwambia unasemaje mtumishi? Nina haraka. Akaniambia jishikilie vizuri. Kilichotokea, tulianguka. Tukaanguka na bodaboda. Basi baadaye tukanyanyuka, boda akaniambia pastor uko sawa? Nikamwambia sawa sawa, kila kina maumivu kidogo. Ah, sawa sawa. Tuendelee. Basi tukafika mpaka hospitalini. Tumefika pale tukakuta ile mama amefungwa sasa na kamba. Kwa sababu ni kelele, amefungwa sasa.
Nikaambia jamani, hebu tufanye maombi. Niliposema tu tufanye maombi, yule mama akasema umuombe nani? Umuombe nani? Umuombe nani? Umuombe nani? Umuombe nani? Mimi. Nikamwambia jamani, hili ni pepo. Hili ni pepo. Akasema pepo ni wewe. Pepo. Basi tukaweka mkono. Na watoto sasa walipoona sasa ni mapepo, nao pia wakaanza kuweka mkono. Tukaomba. Wakati tunasema Baba Mungu wetu, tunaomba kwa jina la Yesu ukayatoe mapepo haya. Mapepo yakasema hatutoki. Na mimi nikasema leo mtatoka. Yakasema hatutoki. Ogopa pepo naloongea kilugha. Yaani naweza nikakumwagia kihehe hapo. Basi tukakemea kemea, pepo toka, pepo toka. Baadaye mapepo yakasema hatutoki. Nikaambia tokeni na mrudi huko huko mlikokuwa. Yakasema huko haturudi, kwa sababu yeye mwenyewe alitupokea. Yeye mwenyewe alitupokea na tunaona hapa kwake ni pazuri pa kukaa. Ngoja nikwambie kitu, shetani anapenda kukaa kwenye giza. Ngoja nikwambie, shetani anapenda giza. Ndio maana maovu mengi yanafanyika gizani. Maovu mengi yanafanyika gizani. Ngoja nikwambie kitu, maisha yako yakiwa na giza, unatengeneza makao ya shetani. Maisha yako yakiwa na giza, unamkaribisha shetani. Ndio maana Mungu akatenga nuru na giza, akavitenga. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akutenganishe na giza. Mungu akutenganishe na giza. Mungu akutenganishe na giza. Watoto wako watengwe mbali na giza. Ndoa yako itengwe mbali na giza. Mungu akuumbie nuru na akutenganishe na giza. Yule mama tukaomba, hatimaye Yesu akayatoa yale mapepo yote. Alipoyatoa na yule mama akapona. Ndipo akatusimulia alipokuwa. Leo ukienda nyumbani kwake, mwambie mama, weka ile channel ya saa ya maajabu. Atakwambia kama ndio kimekuleta, fungua mlango uondoke. Unajua kuna wengine mpaka wangatwe na nyoka ndio waogope hata majani. Usikubali mpaka shetani akukamate. Unajua leo ndio maana watu wengi wanafirisika. Mchungaji anachangiwa kununua gari, wewe ukitaka kununua gari anakuombea. Haujawahi kuona wachungaji wa siku hizi wanaendesha magari mazuri ya kifahari, alafu waumini wamechoka, ndio wanakesha kanisani, kanyaga shetani, kanyaga shetani. Ye mwenyewe maisha yake ni kukanyaga, tayari maisha yamesha kukanyaga, bado unamkanyaga nani? Unasikia shambulia, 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 shambulia. Ngoja nikwambie kitu, wewe mwenyewe umeshashambuliwa. Kwenye nuru pana amani. Penye nuru pana amani. Na ili upate nuru, lazima ukubali kuwa karibu na Yesu. Lazima ukubali kukaa pamoja na Yesu. Yohana 8 mstari wa 12, ninapokaribia kumaliza. Yohana 8 mstari ni wa 12. Yohana 8 mstari wa 12, Biblia inasemaje? Yohana sura ya 8 mstari wa 12, the book of John chapter 8 verse 12.
Yohana, neno la Bwana linasema, basi Yesu akawaambia tena
Biblia inasemaje? Ndiyo. Basi Yesu akawaambia tena akasema,
akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Yeye anifuataye, jamani Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe,
Bali atakuwa na nuru ya uzima.
bali atakuwa na nuru ya uzima. Jamani Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu, ukiamua kumfata Yesu, giza halitakuwa upande wako.
Amen.
Ukiamua kumfata Yesu, shetani atakuogopa. Mliwahi kusikia kuna Wakristo wanaogopaga wachawi? Mliwahi kusikia eh? Kabisa mtu anaamua kuhama nyumba kwa sababu kuna wachawi.
Hujanielewa? Ukienda kwenye kitanda cha Pastor Magoti, Ndoromi Magoti, sio Magoti mimi. Kitanda cha Ndoromi, unajua Ndoromi ni mchungaji wenu, mimi ni mdogo wangu. Kitandani kwake upande wa kulia ameweka Biblia. Unajua huyu ni wa kutoka Musoma. Upande wa kushoto ameweka panga. Ghafla kibaka anaingia. Unadhani Ndoromi kitu gani cha kwanza atashika cha kumsaidia? Hebu sikia, wale wanaotembea na Yesu giza alitawasogelea. Yaani wachawi watakukimbia wewe, sio wewe kuwakimbia wachawi. Sio wewe kuwakimbia wachawi. Ngoja nikwambie kitu, Mungu atakutenga. Atakutenga. Mwanzo 1 mstari wa 4. Mwanzo 1 mstari wa 4. Mwanzo 1 mstari wa 4. Biblia inasemaje msomaji wetu?
Anasema Mungu akaiona nuru
Anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga. God will separate your life from darkness. Mungu atayatenganisha maisha yako kutoka kwenye giza. Atakutenga na giza, atakutenga na laana, atakutenga na madeni, atakutenga na magonjwa, atakutenga na mikosi. Ukiwa karibu ya Yesu, atakuumbia nuru kwenye maisha yako. Utakuwa ni nuru, utakuwa unang'aa tu. Popote ukienda wewe unang'aa. Wewe unang'aa. Ukifungua biashara inaonekana. Hata kama location iko wapi, wateja watakuja. Ngoja nikwambie kitu, Yesu ni nuru. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Na yeyote anayekubali kumfata Yesu hatakaa gizani kamwe. Hatakaa gizani kamwe. Hatakaa gizani kamwe. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akuumbie nuru maishani mwako. Nimewahi kuona kuna watu wanasema Magoti, sipati kazi kwa sababu sina connection. Sikiliza, connector ni Yesu. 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 If you need connection, Jesus died for your connection. Jesus died for your connection. Is our connector. Is our network. Yeye ndiye mtandao wako. Hauna sababu tena ya kunyenyekea kwa mtu ili upate msaada. Yesu yupo kwa ajili yako. Giza halitakuwapo kamwe. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Hutapelekeshwa pelekeshwa. Siku moja nilikuwa nasafiri usiku. Hasa nilipotoka tu nikaingia kwenye barabara kuu, nikawasha taa, nikaona taa zangu hazina mwanga mzuri, lakini gari ni mpya, ila taa hazina mwanga mzuri. Ndipo nikagundua kumbe spidi ya gari yako usiku inajengwa na mwangaza ulionao. Kama hauna mwanga hauna spidi. Kama una mwanga una spidi. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Nikaangalia nyuma, nikaona gari inanifuata ina mwanga, nikaipisha, ikanipita. Ilivyonipita nikaifuatilia kwa nyuma. Ikienda huko na mimi naenda huko. Ikienda huko na mimi naenda huko. Ikienda huko na mimi naenda huko. Kwa sababu sina mwanga, ila wa mbele ana mwanga. Ngoja nikwambie kitu. Ukitangulizwa na mwenye mwanga utafika salama. Kuna mtu ananielewa? Mwanga wako ukiwa mbele yako, hakuna chochote kitakachokutesa. Wewe unamfuata nani? Wewe unamfuata nani? Kuna watu hapa mnafuata wapuuzi kabisa. Unajua shetani wa mtu ni mtu. Ushawahi kumwona shetani mwenzangu? Ushawahi kumwona shetani? Basi jirani yako anaweza kuwa shetani. Mimi nakwambia kabisa. Unaweza ukajikuta kwenye kwaya hapa kuna kashetani.
Kanakwambia usiimbe, kwani lazima uimbe? Na wewe unafuata kweli, kwani lazima niimbe? Sema siimbi. Kwani lazima utoe sadaka? Achana na sadaka. Unaziona zile suti za Pastor Magoti? Analamba sadaka zetu. Usitoe. Na unasema na mimi sitoi. Unachokifuata ndio kinachokuongoza. Ndio maana wazungu wanasema ya kwamba show me your friend. Nionyeshe rafiki yako nikuelezee jinsi ulivyo. Kama we rafiki yako akiwa ni Yesu, Yesu ataonekana ndani yako. Yaani ukienda popote watu watamuona Yesu. Ukienda popote watu watamuona Yesu tu. Yaani cheti chako ukikipeleka kwenye interview, hata kama umetokea ndani ndani huko, utajikuta unapandishwa cheo. Unajikuta unapandishwa cheo. Watu wanasema jamani, huyu mtoto mbona alianza hivi, siku hizi yuko hapa, yuko na nuru. Giza limetengwa, mambo yako yanang'aa, mambo yako yanang'aa. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Siku moja nilikuwa nchi inaitwa Ethiopia. Nikiwa pale Ethiopia nikakutana na kasichana. Kasichana kametokea Kenya, Kenya, Kenya. Kwao ni Kenya. Baba yake na mama yake walishatengana. Binti yule ananiambia, Pastor, ninafanya kazi Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika, Addis Ababa hapa Ethiopia. Na hivi karibuni nimepata promotion, nimepandishwa cheo, ninahamia Accra, Ghana. Naenda Ghana. Yani akaniambia, Pastor, Mungu huyu, Mungu huyu, Mungu huyu, Mungu huyu. Nikaambia, wewe dada, wewe nani alikuunganisha? Akasema Yesu. Akasema Yesu. Yesu atakutoa mavumbini na kuketisha na wakuu. Yesu atakutoa mahali ambako hujulikani, atakupeleka mahali ambako utajulikana. Yesu atakutengeneza. Hey. Yesu atakutengeneza. Unajua kwa Yesu, Yesu atakuvua ile ngozi ya uzee, anakuwekea ngozi ya baby face. Uzee mwisho ni mbuga ya Mikumi. Ukiingia Iringa wote ni baby. Kuna mtu ananielewa? Sikiliza. Ufanye nini sasa ili ukae nuruni? Ufanye nini sasa ili ukae nuruni? Waefeso 5 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Waefeso 5 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Biblia inasemaje? Ili Mungu akuumbie nuru unatakiwa kufanya nini? Karibu.
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
kwa maana zamani, zamani ninyi mlikuwa giza,
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa gizani,
bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Enendeni kama watoto wa nuru,
Enendeni kama watoto wa nuruni,
kwa kuwa tunda la nuru
kwa kuwa tunda la nuru
ni wema wote na haki na kweli.
ni wema wote na haki na kweli.
Mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo
Wala msishirikiane na matendo
yasiyozaa ya giza,
yasiyozaa, yani matendo ya giza,
bali myakemee,
bali muyakemee,
kwa kuwa yanayotendeka kwao
kwa kuwa yanayotendeka huko gizani yanatendeka kwa siri, ni aibu hata kuyanena.
kwa siri ni aibu hata kuyanena.